Tuna somo hili linasema mlo maalum wa jioni. Tuombe kabla hatujasoma leso. Asante Mungu kwa leso, naomba bariki kwa Yesu, naomba amina.
Amina. Haya, mlo maalum wa jioni. Wakati hatujala chakula huwa tunanawa mikono, eh? Si ndio, eh? Lakini zamani sana Yesu alinawisha rafiki zake kabla ya mlo wa usiku. Alafu yeye aliwanawisha miguu. Aliwanawisha nini?
Miguu.
Hakushughulika na mikono yao. Sasa Yesu alikuwa anataka kula chakula maalum pamoja na rafiki zake. Akawatuma, akawaambia waende wapi wale? Waende wapi kule? Akaambia nenda mjini, mtamwona mtu kabeba nini tena?
Mtungi.
Kabeba mtungi wa maji, muulizeni mahali ambapo tutatumia kula chakula cha jioni. Basi wale wanafunzi wake walikuwa nani tena wale? Walikuwa wanaitwa nani?
Yohana na Petro.
Petro na Yohana. Wakaenda zao mjini, wakamwona mtu, wakamuuliza, yule mtu akawapeleka kwenye chumba. Kilikuwa wapi?
Juu gorofani.
Juu ghorofani. Kawapeleka chumba kimeandaliwa kila kitu. Kuna mtungi wa maji, kuna beseni, kuna taulo. He! Lakini kulikuwa na kitu fulani kinakosekana. Kitu gani kile kilikuwa kinakosekana?
Mtu wa kunawaisha watu maji.
Alikuwa anaitwa nani yule anayenawisha watu miguu?
Yesu.
Mtumwa. Zamani mtumwa alikuwa anakaa mlangoni, watu wakiingia wamechafuka miguu ina vumbi, anawanawisha miguu, anaingia ndani. Kwa wanafunzi wa Yesu na Yesu wakaingia kwenye kile chumba kilichoandaliwa kila kitu, wakaenda wakakaa, wamestarehe kabisa, wamekunja na nne, wanatikisa miguu, hawana habari. Kila mtu anamwangalia mwenzie, nani mtumwa? Ah, kama sio mtumwa sinawishi mguu wa mtu. Nani mtumwa? Ah, kama sio mtumwa sinawishi mguu wa mtu. Yesu akashuka zake kwenye kiti, akajifunga taulo, akaweka maji kwenye beseni, akaanza kunawisha mmoja mmoja. Hey, wakaanza kujisikia vibaya. Yesu anatunawisha miguu. Wakaona aibu. Kwa sababu Yesu alikuwa bwana wao, kiongozi wao. Yesu ndo anatunawisha sisi miguu. Yesu akamaliza akawanawisha miguu wote. Alipomaliza kuwanawisha miguu, akachukua mkate akawagawia mmoja mmoja, mmoja mmoja. Akamaliza akawaambia, huu mkate ni mwili wangu uliotolewa kwa ajili ya kafara na ondoleo la dhambi zenu.
Kama
Kuleni kwa ukumbusho wangu. Wakaanza kula mkate. Walipomaliza kula mkate, Yesu akachukua nini? Alichukua juisi nzuri tamu ya zabibu, akamimina kwenye vikombe, akamimina, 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 akawagawia tena.
juisi.
Chukueni. Wakachukua wanafunzi, wakanywa.
Nyumba.
Yesu akasema ile juisi ilikuwa ni nini?
Ni damu yangu inayotoka kichwani.
Inayomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Akasema fanyeni hivi kila mkinikumbuka. He, lakini sasa Yesu akawaambia, unajua mimi hapa nimewafundisha hili jambo. Mimi ni bwana wenu, mimi ni kiongozi wenu, mimi ni mkubwa wenu, lakini nimewaonyesha tendo la unyenyekevu. Na nyie mfanye nini? Mwafanyie upendo watu wengine. Msijifanye nyie wa Bwana, muwe wanyenyekevu, wasaidieni watu, muwafanyie kama nilivyowafanyia. Kwa hivi Yesu akawa amemaliza kula kile chakula maalum cha jioni na rafiki zake, wakaondoka. Leo kule makanisani watu wanafanya nini?
Wananawishana miguu,
Wananawishana miguu, halafu wanakula nini?
wanakula Mkate na juisi ya zabibu.
Wanakula mkate na juisi. Ile tunafanya tunamkumbuka nani?
Na Yesu.
Tunamkumbuka nani?
Tunamkumbuka.
Tunakumbuka maisha ya Yesu, kifo chake msalabani, alivyokufa kwa ajili ya kutukomboa. Alitaka wafuasi wake wawatendee wengine kwa upendo. Na sisi pia tunapaswa kuwafanyia wengine kwa nini? Kwa upendo. Fungu letu la ukariri kwa linasemaje? Naye twende, sema pamoja na mtoto, sema naye aliwapenda watu wake katika ulimwengu.
Naye aliwapenda watu wake Katika ulimwengu.
Yohana 13 mstari wa kwanza.
Yohana 13 Mstari wa kwanza.
Haya basi, mtoto mzuri, usipende ukubwa, usipende watu wakutumikie, wewe ndio wewe mtumwa wao.
Mama, mama, mama,
Yaani mtumwa wao maana yake ni nini? Maana yake kubali kuwafanyia wengine jambo hata kama halifai, hata kama ni dogo linaonekana hili jambo hili sio la kunifanya. Mimi sitakiwi kufanya. Anatakiwa afanye yule, halina hata heshima. Fanya, kwa sababu Yesu alitufundisha unyenyekevu, tusitake kuwa wakubwa. Tuwe watumishi wa wengine. Umesikia mtoto mzuri?
Wakubwa mabosi.
Basi mabosi, tusipende kuwa mabosi. Basi wakati mwingine Mungu akutunze.
Mama, tuimbe wimbo
Tuombe kabla tujamaliza somo letu.
Tuimbe wimbo wa Nipende kabla hatujaomba.
Huo wimbo tutaimba kwenye somo linalofuata. Ila kwa sasa hivi tunafunga tu lesoni, alafu wimbo wa mwisho ndio tutakuwa kwenye somo linalofuata. Hebu omba.
God, thank you for your care. For listening Jesus, pray, amen.